Katika dimba hili la Uhuru, zamani ikifahamika kama Uwanja wa Taifa, mwaka 2003, historia mpya ya mnyama, historia mpya ya Simba Sports Club iliandikwa katika dimba hili. Historia iliandikwa baada ya Simba kufanikiwa kumtoa Zamalek ambaye alikuwa ni bingwa mtetezi wa michuano ya Kafu. Mnyama Simba akiandikisha ushindi wa goli 1-0 hapa, na baada ya kwenda Cairo, mnyama Simba akafanikiwa kutoka sara 1-1 na hatimaye kwenda hatua ya matuta na mnyama akashinda kwa goli 2-1. Kuanzia hapo mwaka 2003 mpaka hii leo, historia ya Simba barani Afrika imeendelea kutikisa kweli kweli. Huu ni mwaka 2023, ni katika uwanja mwingine ambapo sasa ni uwanja wa Taifa, ni jirani tu hapa kutoka uwanja Uhuru ambapo historia iliandikwa 2003 kwenda uwanja Taifa ambako tunakwenda kuandika historia mpya mwaka 2023. Lakini wapo mashujaa ambao waliandika historia hiyo, na leo hii kwenye Simba TV tunakwenda kuzungumza nao, watukumbushe, watupe simulizi, watuhadithie mambo yalikuwaje mwaka 2003, namna ambavyo walianza kucheza mchezo wa kwanza na Zamalek na mambo yalikuwaje katika mechi ya marudiano na hatimaye kuandika historia ya kumtoa bingwa mtetezi. Kwa nini tunafanya hivi? Lengo ni moja tu, kuwakumbusha Watanzania, kuwakumbusha wapenzi wa mpira wa miguu ya kwamba inawezekana. Simba ameshawahi kufanya hivyo na sasa ni wakati mwingine wa kufanya hivyo. Hii leo tuko na Yusuph Macho maarufu Muso, anakwenda kutuhadithia ilikuwaje mwaka 2003, lakini vile vile tupo na Victor Costa Nyumba na Mpoka, naye vile vile anakwenda kutuambia 2003 wao waliwezaje. Huu ni 2023, miaka 20, miaka mingi imepita, lakini heshima yao bado inatambulika na kuthaminika ndani ya Simba. Wanakwenda kuzungumza hii leo kuwaambia wachezaji wa sasa wa Simba ya kwamba inawezekana na kuwaambia mashabiki ya kwamba wao waliweza, sasa ni wakati wetu kuandika historia mpya ndani ya klabu ya Simba. Ungana nami.
Yes, nimekuonesha uwanja wa Uhuru, zamani uwanja Taifa, ambapo Simba tuliandika historia mwaka 2003, na sasa tuko uwanja Benjamin Mkapa, uwanja Taifa, uwanja ambao tunakusudia kwenda kuandika historia mpya kwa mwaka huu wa 2023. Lakini hii leo niko na wachezaji ambao mwaka 2003 waliipa Simba heshima ambayo inadumu mpaka leo na itadumu katika miaka yote. Heshima ya kumvua ubingwa Zamalek, heshima ya kumtoa mtu na kwenda hatua inayofuata, heshima ambayo kwa mwaka huu tunakwenda kuitafuta tena katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Niko na Victor Costa na Mpoka almaarufu Nyumba, lakini vile vile niko na Yusuph Macho almaarufu Muso, na kwenda kuzungumza nao watuambie tu historia kwa ufupi tu jinsi ambavyo siku yao ya tarehe, siku yao mchezo dhidi ya Zamalek mambo yalivyokuwa. Victor, mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Hivi kwa nini walikuta nyumba?
Kutokana na umahiri wangu nikikaa nyuma pale.
Kwa kufanisha na nyumba.
Unajua nyumba inahimili kila kitu, jua, mvua, radi. Ndio maana nikapewa jina la nyumba.
Inastiri vingi.
Sawa sawa.
Muso, mambo vipi? Uko vizuri bwana? Watu wa Kigoma wote wanajua mpira. Kasoro Rabi Hume, mpiga picha wetu, ndio mtu pekee wa Kigoma ambaye hajui boli. Ni kwa nini nafikiri?
Inategemea. Inategemea hata nyumba ya shehe watu wote hawezi kuwa mashehe.
Nimekubali. Bana, mambo vipi lakini?
Bwana, namshukuru Mungu, mambo mazuri.
Tuko salama.
Tupo salama kabisa.
Mambo yanakwenda.
Alhamdulillah.
Naona umekula jezi yako ya mnyama.
Bwana,
unakumbuka nini ukivaa jezi kama hii ya Simba Macho?
Ninapovaa jezi kama hii nakumbuka vitu vingi sana. Lakini naamini kuna siku ya kwanza mimi ninachezea Simba. Tulikuwa tupo Shelisheli katika mechi ya kwanza ya klabu bingwa Simba na Red Star, nakumbuka kitu kama hicho. Kwa sababu mechi ile ilikuwa mechi yangu ya kwanza nachezea Simba, lakini mechi ya kimataifa, lakini pia nilifanikiwa kupata goli.
Okay.
Simba ilishinda goli 1-0, nilifunga mimi.
Oh.
Kwa hiyo ni mechi ya kumbukumbu ambayo kwa kweli huwa inaishi maisha yote. Lakini kitu cha pili kikubwa ninachokikumbuka katika jezi hii ni mwaka 2003 wakati tulipokuwa tumepangwa kucheza na timu ya Zamalek. Kwa sababu ilikuwa ni mechi kubwa, ni mechi ambayo inaendelea kuishi.
Sasa shikilia hapo hapo kwa sababu hiyo ndo ajenda yetu kubwa kwa siku ya leo. Victor Costa, ukivaa jezi ya mnyama unakumbuka nini?
Nikivaa jezi ya Simba inanikumbusha mambo mengi sana, na isitoshe inanikumbusha matukio mengi vile vile. Na nakumbuka kikubwa zaidi kinachonikumbusha zaidi ni katika mashindano haya ambayo tupo sasa hivi ya klabu bingwa. Kwenye mechi kadhaa hivi, hususa tulikuwa tunacheza mechi na BDF ya Botswana.
Botswana.
Ile mechi tulikuwepo na wachezaji walikuwepo karibia nusu ya first 11, walikuwepo kuna wengine wana injury, wengine walikuwepo na kadi za manjano. Kwa hiyo walikosa mchezo ule.
Alishindwa kucheza.
Kwa hiyo tulikuwa tunatoka hapa tunaenda kucheza Botswana. Kwa hiyo wapenzi wa Simba, wanachama wa Simba walikuwa hawana imani na kile kikosi ambacho kinaenda Botswana, roho mkononi, kwa sababu karibia wale first 11 karibia 6 au 7 walikuwepo hawapo.
Roho mkononi. Yeah.
Lakini tukaenda Botswana tukashinda, tukarudi na ushindi.
Okay. Unaikumbuka siku yako ya kwanza kukabidhiwa jezi ya mnyama?
Ya, nakumbuka 2003, 2002 nilikuwa Mtibwa, 2003 ndio nakuja Simba.
Okay.
Nimefika Simba pale, kusema ukweli, nilifurahi sana, ni kwa sababu ni timu ambayo nilikuwa naiota muda mrefu yani kuja kuichezea.
Ndio.
Kwa nilipopata nafasi ile ya kusajiliwa Simba, kusema kweli nilifurahi sana.
Okay. Sawa. Macho,
Naam.
tuna mchezo tarehe 10, tarehe 22 dhidi ya Wydad Casablanca. Mechi ya robo finali, lakini tunakwenda kucheza na bingwa mtetezi wa kombe hili. Mechi ni ngumu. Kiufundi mechi ni ngumu, lakini mechi hii inatukumbusha wanasimba miaka 20 iliyopita, miaka ambayo ninyi mliweza kufanikiwa kuitoa Zamalek ambayo kwa wakati huo naye alikuwa bingwa mtetezi. Hebu tuambieni, kwanza mlivyopangwa tu kwamba tunakwenda kucheza na Zamalek bingwa mtetezi, Zamalek wa moto, hali ilikuwaje? Watanzania wa kipindi hicho walipokeaje Simba dhidi ya Zamalek bingwa? Lakini ndani ya kikosi na yenyewe hali ilikuwaje Simba? Mnajiona kabisa mnakwenda kucheza na bingwa mtetezi.
Ya, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kupata nafasi ya kuizungumzia mechi kubwa kuelekea kwenye mechi kubwa.
Yeah.
Ukweli wa Mwenyezi Mungu, sisi kama wachezaji kipindi hicho, baada ya kupata taarifa makundi yamepangwa, lakini sisi Simba tunakwenda kucheza dhidi ya Zamalek. Kwa kweli tulipata mshtuko mkubwa sana, sababu kipindi hicho historia ya Waarabu hakuna ambaye alikuwa haijui.
Yeah.
Waarabu wakati ule walikuwa wako vizuri sana, haswa timu za Misri.
Ndio.
Lakini sisi kama wachezaji, baada ya maneno mengi kutoka nje ya klabu mpaka ndani ya klabu, viongozi wengi kwa kweli walikuwa wana wasiwasi. Tuliamua kukaa. Bahati nzuri kipindi kile tulikuwa na wachezaji wengi sana ambao ni senior, wachezaji wazoefu, nikiwepo mimi mwenyewe, alikuwepo Babu Mada, Madaka Sulemani.
Yeah. Baraka Selemani.
Tulikuwa na kina Matola wakati huo na wenyewe ndio wamekomaa komaa, kina Victor hawa. Kwa kweli tuliamua kukaa sisi kama sisi, baada ya kuona sehemu kubwa ya watu hata kwenye uongozi watu kwa kweli imani ile hawana, tulikaa wenyewe tukazungumza kwamba vyovyote itakavyokuwa, hii ndo nafasi yetu ya sisi kuonyesha kwamba timu yetu ni timu kubwa, kwa sababu timu ili ipate kukubalika, kuheshimika na kuaminika, lazima mfanye matukio makubwa dhidi ya timu kubwa.
Kama wachezaji wana mashaka mashaka. Ndio. Makubwa. Super.
Kwa hiyo kipindi kama hiki tulikaa sisi kama sisi, tukawaita na wachezaji wenzetu, tukakaa kwa pamoja, tukawaeleza.
Kipindi hicho mnakaa kambi wapi? Labda mtu angependa kujua mlikuwa mnaishi wapi nyakati hizo.
Wakati ule Simba kama Simba tulikuwa tunakaa sehemu nzuri kiasi. Wakati ule nafikiri hoteli kubwa tulikuwa tumekaa ilikuwa huku Zanzibar Beach Resort ile wakati ule. Pale ndio ilikuwa hoteli kubwa ambayo tunakaa wakati ule. Sasa nakumbuka tukiwa na mwalimu wetu marehemu Mzee James Sianga. Wakati huo tulikuwa tunaongezewa nguvu na mwalimu Twalibu Hilali. Alikuwa anakuja pale kama kuhamasisha timu. Tulikuwa tunapata muda mwingi sana wa kukaa. Kila baada ya mazoezi, jioni baada ya chakula, kama wachezaji tulikuwa tunakaa tunazungumzia sana kuhusiana na mechi ya Zamalek. Na mechi iliyokuwa ngumu sana ilikuwa ni mechi hapa nyumbani. Sababu tunacheza mbele ya mashabiki wetu wote na wapinzani wetu wengi walikuwa wanakuja kushuhudia kwa ajili ya kutaka kucheka. Kwa hiyo tukawa tunaambiana jamani,
Wameanza zamani eh?
Hawa ni watu wa historia. Watani wa jadi, unajua siku zote mmoja anapokuwa na sherehe mwingine huwa anamuombea sherehe yake iharibike.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo tuko najua leo tukifungwa mechi na Zamalek, kwanza tutakosa nafasi ya kutembea mtaani. Wale wapinzani wetu watatuzungumza, watatucheka, watatukejeli. Kwa hiyo lazima tushinde ili tuweze kupita kwa amani mtaani. Lakini la pili, kama timu lazima na sisi kabla ya kuondoka kwenye timu tuache historia. Tukiondoka kwamba kuna kitu timu kama timu itakuwa inakumbuka kwamba mwaka fulani walikuwepo watu fulani wakatufanyia kitu fulani. Kwa na hiki ndicho kikubwa ambacho kilitufanya sisi kwa kweli tukaweza kushikamana sana na tukafanya vitu ambavyo havikuwepo katika akili za wapenzi wengi wa mpira wa miguu hapa Tanzania. Kuanzia wana Simba na hata wale ambao ni wapinzani wa Simba. Watu wengi walijua kwamba ndio mwisho wa Simba umefika. Lakini tukakaa kuanzia mazoezini tukawa tunafanya sana mazoezi ya ziada kwa kweli. Wakati huo tunamshukuru sana mzee Mada kwa sababu yeye ndo alikuwa mchezaji mkubwa kiumri zaidi ya watu wote pale. Tulikuwa tunakaa naye anatuhamasisha kuhusu kufanya mazoezi na kupambana. Kwa hiyo tukakaa vizuri. Mechi ya kwanza nakumbuka tunacheza hapa wakati amekuja mwalimu Twalibu Hilali. Twalibu Hilali alitusaidia sana saikolojia jinsi ya kucheza dhidi ya wale mabwana wa Arabu. Akasema mnapocheza na Waarabu wa watu wana mbinu nyingi sana katika kucheza. Lakini pia uwezo na uzoefu walikuwa wako juu sana zaidi yetu. Kwa hiyo cha kufanya lazima tuwaheshimu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tukipoteza mpira tulikuwa tunawaacha katika hafu yao, sisi tunakuja kukaba kuanzia katikati ya uwanja kurudi kwetu. Walipiga pasi nyingi sana. Lakini sisi tulikuwa tunategemea kwenye counter. Tukafanikiwa mpaka dakika 45 za kwanza, nafikiri tulikuwa bado hatujafungana. Kipindi cha pili tukapata nafasi moja, nakumbuka aliyefunga goli alikuwa Emmanuel Gabriel. Tulicheza vizuri tukapata goli moja, tukafanikiwa kulilinda. Tulipopata goli moja tukasema basi sisi bwana, vyovyote itakavyokuwa mambo ya huko tutajua huko huko. Kwa sababu tulishawaona tunavyocheza nao kule, sisi hatufungwi. Kwa hiyo muda wote sisi tukawa tunaimba hivyo hivyo. Tukutana wale vijana wachezaji tunaambia sisi hatufungwi. Sisi hatufungwi. Ikawa hivyo hivyo, na kweli kila mtu sasa ile hofu ya mechi ikawa ishatoka. Na tukawa tunaamini kwamba tunakwenda kushinda. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ngumu, lakini tulipokwenda kule mechi ya marudiano, kule ndio ilikuwa mechi tofauti kabisa na ile tuliokuwa tumeitarajia.
Tushikilie hapo hapo kwenye mechi tofauti kabisa. Victor Costa, wewe baada ya kufahamu kwamba tunakwenda kucheza na Zamalek na wewe ndio mgeni kipindi hicho, umeingia 2003, umetoka zako Manungu. Umetoka hofu yako wewe binafsi ilikuwa kubwa kiasi gani, au ulisema freshi tutaishi nao?
Ile mechi kusema ukweli nilikuwa na hofu kidogo kutokana na kipindi kile, ile timu kidogo ilikuwepo ni timu ya iko juu zaidi kwenye viwango vya soka, pia iko juu zaidi kuliko sisi. Alafu kitu kingine ambacho kilikuwepo kinanitia hofu zaidi, walikuwa na striker wao mmoja wanamuita Osamu Hassan. Yule striker kipindi kile ndo alikuwa ametoka kuchukua ufungaji bora wa Afrika.
Naam.
Na ndio striker wao pale wanaomtegemea. Kwa hiyo nikawa na wakati mgumu sana wa kumkaba Osamu Hassan. Yani nilikuwa ni silali yani. Kila nikilala nikiamka mimi namwaza Osamu Hassan. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na kaka zangu wakina Macho hao, Babu Madaraka Selemani, ni watu ambao walikuwa wananigea moyo. Wananiambia wewe unaweza, huyu ndo atakugea wewe jina. Hakikisha huyu apigi, huyu ndo anakugea wewe jina.
Ukitaka jina lako likuwa hakikisha huyu hapigi. Na kweli bwana, yule mtu alikuwa hatari sana, alikuwa mfungaji bora wa Afrika. Alafu kipindi kile tunaenda kucheza nao sisi na walikuwa wametoka kucheza mechi ya kirafiki na Real Madrid. Real Madrid ile ya Beckham ile. Wametoka kucheza mechi ya kirafiki na Real Madrid ya Beckham ile kipindi kile. Kwa hiyo ni timu ambayo walikuwa wako sawa vizuri. Alafu nadhani walishinda ile mechi ile.
Na wao ndo walikuwa mabingwa watetezi wa klabu bingwa.
Walishinda ile mechi. Walicheza na Real Madrid mechi ya kirafiki.
Mechi ya kirafiki ya kujiandaa na Simba hiyo. Si hatari hiyo?
Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwepo, ilinigia wakati mgumu. Sasa nashukuru morali ulikuwa unatugia kaka zetu kipindi kile, wapo wakina Macho.
Lakini eneo lile la nyuma lilikuwa na tuseme na vijana wengi. Yuko wewe, yuko Boni Pawasa, Ramadhani Waso, Kaseja, wote walikuwa bado vijana pamoja na Said Swedi. Wote ni vijana. Mliweza vipi kuhamasishana kuimarisha ulinzi kiasi kwamba striker hatari kama Hossam asiweze kufurukuta?
Kitu kikubwa ambacho kilikuwepo kinafurahisha zaidi kipindi kile, watoto walikuwa ni watu wa ushindani. Kwa hiyo watu walikuwa halali kwenye mazoezi. Watu wanamaliza mazoezi ya kocha, lakini utakuta mtu anatoka anafanya kontrikanti mazoezi binafsi ya kwake. Kwa hiyo ikapelekea kukuta watu wote wako fiti. Alafu kila mtu alikuwa anapenda sifa yani. Kwenye position yake hataki atoke. Na kikosi chetu kipindi kile kilikuwa kikosi kipana kiasi ya kwamba ukipata injury au ukipata kadi za ovyo au ukiumwa ukitoka ni kurudi tena kwenye first 11 inakuwa issue.
Issue.
Kwa hiyo watu wakawa wanahakikisha muda wote kila mtu yuko fiti. Ndio maana unakuta mtu alikuwa anacheza msimu mzima mtu aumia. Sisi tulikuwa tuumie ovyo kipindi chetu sisi yani. Kuti mtu kaumia. Maana ukiumia ukitoka tu akiingia mwenzio basi hamna kujivunja.
Wala hamna kujivunja hiyo.
Hakuna kabisa. Kambini tukiruhusiwa kurudi nyumbani bwana, kesho kambini saa 4, mtu saa 3 kashafika kambini. Haina kuchelewa, mtu anaogopa manake. Kwa hiyo nidhamu ilikuwa ya hali ya juu sana.
Umeingia uwanjani unamkuta Hossam, bonge moja la baba refu limeshiba kweli kweli, na huko tayari ushamwaza karibia wiki nzima, naendaje kumzuia huyu mtu. Baada ya kumuona, akili yako nini ilikwambia ili uweze kumdhibiti?
Kuna vitu pia nilipata ushauri. Kuna kakaangu niko naye Kinondoni kule anaitwa Monja Liseki. Yule akanambia bwana, inabidi utumie sana akili kuliko nguvu. Kwa hiyo hicho kitu nikawa nimekiweka sana kichwani. Alafu akawa ananiambia ni angalia yule midfield wao yule wa mwisho yule wa juu anaotoa pasi za mwisho, anampa pasi za namna gani huyu steka wao. Kwa vile vitu niliviweka kichwani. Kwa hiyo nikawa namwangalia steka na namwangalia yule midfield anapopata mpira, huyu steka Hossam Hassan anaomba mipira ya namna gani. Kwa hiyo ilikuwa rahisi mimi kumuini. Kwa hiyo nilikuwa natumia akili sana ni kuliko nguvu.
Inawezekana ndo mechi ambayo umetumia akili zaidi.
Sana sana.
Muso, mnaingia uwanja wa Uhuru, uwanja umetapika, mashabiki kama wote wa Simba Sports. Kila mmoja amekuja kuhakikisha kwamba anashangilia kuisaidia Simba kwenda kumtoa Zamalek. Pressure ilikuwa kiasi gani kuona watu wote pale Uhuru wanawadai matokeo?
Kwa kweli sisi hatukuwa na pressure kubwa sana kwa sababu mpaka tunacheza mechi zile kiasi fulani tulikuwa tuna uzoefu na mechi kubwa, tushacheza timu ya taifa mechi kadhaa zaidi ya mechi 10.
Okay.
Kwa hiyo ile mkusanyiko wa watu tulikuwa tumeshauzoea, lakini pia kupitia mechi zetu za dabi za Simba na Yanga, zile mechi ukishaweza kucheza mechi 3 4, ukikutana na mechi nyingine unakuwa tena huwezi kutetemeka.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa sisi tulikuwa na nia tu kwamba lazima tukatengeneze historia kwamba tukimfunga Zamalek sisi kama Simba tayari katika timu zitakazokuwa zinatajwa Afrika Simba tutakuwepo.
Simba imo.
Kwa hiyo hiki ni chagizo kubwa ambalo lilitufanya sisi tuwe na ari kubwa sana ya kuhakikisha tunafanya vizuri mechi ile.
Okay.
Ilikuwa kwa ajili ya kutengeneza historia yetu sisi kama wachezaji, lakini pia kwa ajili ya
Kawaida tunasema nyumbani umpige mtu nyingi ili kuwe na ugumu kwenye mechi ya marudiano. Ninyi baada ya kupata goli moja tu la Ema mkasema inatosha. Hamkuhofia kwamba tunaweza kwenda Misri akatupiga tatu akatupiga nne alafu yeye akafuzu kwa idadi kubwa ya magoli? Kwa nini mlikubali kuridhika na goli moja?
Mliamini ya kwamba huku nyuma wakina Victor Costa, wakina Kaseja, wakina Pawasa wataweza kuwazuia kwa dakika 90 Zamalek wasipate bao nyumbani kwao?
Ya yote mawili yapo. Kwa kweli katika kitu ambacho mimi huwa najivunia mpaka leo ni kuwa na timu bora.
Yeah.
Wakati ule kwa kweli timu ya Simba ilikuwa timu bora.
Imekamilika.
Pamoja na vijana wengi waliokuwepo kipindi kile katika klabu ya Simba, lakini walikuwa ni watu ambao wana uwezo. Walikuwa wana akili ya mpira, wana nguvu na walikuwa wana nia ya kucheza. Kwa hiyo na ni katika timu ambazo zilikuwa na historia ya kutokuruhusu magoli mengi kipindi hicho.
Okay.
Sisi tulikuwa tukicheza hata mechi za kawaida, mabeki wakawa wanatuambia sisi tutafutieni goli moja tu. Sisi tufungieni hata goli moja tu afu sisi tuachieni huko.
Ndio.
Na kweli ilikuwa hivyo. Ilikuwa hivyo. Sasa hata mechi ile ya Zamalek of course tulikuwa tunataka tupate magoli zaidi ya moja. Lakini kutokana na mpinzani jinsi alivyokuwa, baada ya goli moja sisi tulishukuru kwanza kulipata lile, lakini tukaamini faida ya pili tayari tumekwisha waona wanavyocheza.
Jinsi alivyo. Yeah.
Kwa hiyo mechi ya marudiano sisi tutakwenda kufa na mtu huko huko. Naam.
Tunaondoka Tanzania na faida ya goli moja. Mliamini ya kwamba mngeweza kulilinda goli hilo moja na hatimaye kwenda hatua inayofuata kwa maana ya kuwatoa Zamalek?
Kwanza pia nimshukuru kocha Twalibu kwa sababu nakumbuka kabla mechi ya marudiano tulienda kuweka kempu Oman, Tulienda kuweka kempu Oman wiki moja.
Yes, wiki moja.
Ile kempu kidogo at least ilitusaidia kiasi fulani na ilituzidi kutujenga confidence kwa sababu tulipata mechi kadhaa kule za kirafiki za kucheza na Waarabu kama mechi mazoezi yani tuseme. Kwa hiyo tulipata vile, tukapata na maelekezo zaidi jinsi ya kwenda kucheza away na Waarabu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilitusaidia kiasi fulani. Lakini tulipata changamoto kubwa sasa zaidi, ni kubwa zaidi baada ya kufika kule Cairo.
Yeah.
Ile hoteli walotuweka wale Zamalek ni hoteli ambaye chini kulikuwa na klabu. Chini kuna klabu, alafu kulikuwa na wanawake wengi mno. Wanawake wengi mno.
Hatari.
Yaani balaa. Alafu kibaya zaidi sasa kwenye vyumba vyetu wakatuwekea picha hizi za utupu za X. Wakatuwekea picha za X. Lakini nashukuru kipindi kile viongozi tuliokuwa nao walikuwa viongozi makini, wakaja wakaligundua hilo, tukahamishwa hoteli ile. Ikabidi tuhamishwe hoteli ile usiku ule ule, tukahama tukahamia hoteli nyingine. Kwa hiyo nawashukuru pia viongozi waliokuwepo kipindi kile, walipigana kadiri ya uwezo wao kuweza kufanikisha sisi kurudi na ushindi.
Okay. Tunaenda kwenye mechi ya marudiano sasa. Tunaingia pale uwanja wa Taifa wa Cairo. Tunakwenda kupigania goli letu moja litupeleke mechi inayofuata, hatua inayofuata. Hali ilikuwaje uwanjani siku hiyo? Zamalek amepania kweli kweli kurudisha goli moja na yeye avuke, hakubali kuvuliwa ubingwa.
Mechi ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu tena sana sana. Lakini vile vile tumshukuru kipindi kile balozi wa Tanzania aliyokuwa kule Misri kidogo alikuwa na sisi bega kwa bega yani. Nakumbuka hata chakula chetu cha mchana kilitoka ubalozini, nakumbuka.
Naam.
Nakumbuka ulikuwa wali njegere sijui vile ulikuwa wali njegere wewe.
Chakula cha Tanzania.
Kwa hiyo naye alitugea hamasa fulani hivi. Lakini uwanjani mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa ngumu sana, tena sana.
Ndio.
Maka wale jamaa walikuwa wanakuja ni kama nyuki.
Nasikia walishambulia vibaya mno.
Yaani walishambulia vibaya, mpira kila ukiuosha, yani uchukue hata sekunde, watoto wao ukota mipira walikuwa wamejaa wengi mno. Unatoa huu usharudi haraka. Sema tulipambana kadiri ya uwezo.
Nasikia Kaseja alisema bana hawa tuachie wapate hata goli moja wapunguze spidi.
Mechi ilikuwa ngumu, sio mchezo. Nakumbuka mimi kama dakika ya 15 nadhani, 15 20 niliumia mguu. Yaani kiasi kwamba siwezi kuendelea na ile mechi ile. Niko nje, dokta anakuja pale ananiganga. Nakumbuka sabu alikuwepo Amri Saidi.
Amri Said na Betwel.
Amri Saidi kanifuata pale. Mdogo wangu mjomba, hii mechi ngumu. Hii mechi ngumu.
Usitoke, yani we pambana hivyo hivyo, kama kuvunjikia zaidi uvunjikie umomo uwanjani. Kipindi kile Amri Said tulikuwa tumezoea kumuita mjomba. Nikamwambia mjomba, lakini mimi siwezi, yani siwezi hata kukimbia siwezi, mguu unaniuma. Akanambia pambana nyumba, pambana nyumba. Akaanza kanitia moyo, bwana wewe kidume, sijui maneno kibao yale kunitia moyo. Nikasema sawa, nikarudi. Kwa hiyo ile mechi mimi mpaka namaliza dakika 90 nimemaliza, lakini kwenye maumivu ya mguu.
Lakini kiuhalisia si atakiwa ingie yeye.
Lakini sasa ilivyokuwa nje ninavyoitizama ule mchezo ninavyoutazama, yeye mwenyewe kaona kabisa huu mchezo mimi siuwezi.
Watu wa nje walikuwa wanakataa kuingia nasikia.
Mechi ilikuwa nguani, ni bora uanze kuliko kukaa nje afu uingie. Kwa sababu sidhani kama tulifanya sabu na kama ilikuwa sabu labda mmoja.
Sababu alitoka, nakumbuka alitoka Ulimboka akaingia Machupa, mtu mmoja tu.
Sabu ilikuwa moja.
Mtu mmoja.
Mechi ilikuwa ngumu mno.
Nasikia kila mwalimu akinyanyua mtu bwana ingia, ambaye mwalimu acha wamalizie.
Wacha wamalizia, mbona wanaweza.
I say si mchezo. Lakini uliweza kucheza huku na unaumwa.
Nimecheza huku na maumivu, namshukuru Mungu na kweli nikamaliza salama, tukafungwa goli 1-0.
Baada ya kupata goli walipunguza spidi Zamalek ama waliendelea kuja?
Spidi ikaongezeka, spidi iliongezeka. Tena iliongezeka vibaya kwa sababu wale walikuwa wanataka wamalize mchezo kwenye dakika 90. Walikuwa wanaamini kabisa kuwa penalti hazina mwenyewe, yoyote anaweza akakosa. Na hicho ni kweli, na hicho ndio kilichotokea. Kile ambacho walikuwa wanakiwaza wao na hicho kilitokea.
Kaseja alikuwa anasema nini wakati mashambulizi yanakuja sasa?
Juma alikuwa anatusisitiza tu, bwana, kama tushafungwa ile moja basi lisiongezeke lingine. Mimi kwenye penalti nina uhakika ni hata mmoja nitacheza. Nijitahidi kwani lisiongezeke goli yani. Kama tuwezi kusawazisha basi tulinde wasiongeze ili. Kwenye penalti nyinyi niacheni mimi. Na si kipindi kile Kaseja tulikuwa kwenye penalti hatunamwamini. Kwenye penalti 5 lazima moja mbili atacheza. Kwa hiyo tukapambana kweli, tukapambana tukapata sare, tukafungwa 1-0, tukawa tuko sare, ndio tukaenda kwenye
Ni Swedi ama Waso aliambiwa na mwalimu asipande sijui afanyaje, akasema basi mwalimu ingia wewe ucheze kama rais.
Sikumbuki, hebu nikumbushe ni nani alikuwa?
Alikuwa ni Waso.
Waso.
Maana alichanganyikiwa kutokana na mashambulizi, akimfuata winga anaitwa nyuma. Oh, kuna mtu umemwacha nyuma. Wake wale jamaa walikuwa wanapishana, huwezi kujua huyu anacheza wapi. Sasa akimfuata mtu wa mbele kuna mtu nyuma yake. Akienda huku kuna mtu amekuja huku. Sasa akasema mwalimu, wewe bwana usiende juu. Kwa hiyo kwa sababu aishavurugwa naye ndo akaamua kumjibu. Mwalimu, kama nyepesi njoo ucheze wewe.
Bana, inasemekana hata pasi 6 ilikuwa hatuwezi kupiga. Yaani ukipiga ya kwanza, ya pili mtu amepress, amechukua, tumeshambuliwa.
Ya, ni kweli, lakini hali hiyo ilikuwa ndani ya dakika kama 60 tokea mechi imeanza. Kwa sababu unajua binadamu yoyote ni binadamu.
Ndio.
Huwezi ukakimbia dakika 90 katika spidi aina moja. Wale mabwana baada ya kukimbia hafu nzima ya dakika 45. Kipindi cha pili wakaja karibia dakika 20 pia walitukuta sisi tumesimama tuko vizuri. Maana pamoja na mashambulizi yao walikuwa hawapati ile nafasi ya free kupiga mbele ya goli letu. Kwa kweli katika hili na wasifu sana mabeki wetu, lakini hata midfield. Manake mimi nilikuwa nacheza namba 10, nakumbuka nilikuwa nakuja wakati mwingine najikuta nacheza kama namba 6. Kwa mashambulizi yalivyokuwa makubwa. Kule anabaki Gabriel peke yake juu, watu wote sisi tunarudi kuungana na mabeki. Kwa hiyo mabwana pamoja na kucheza walikuwa na uhuru sana wa kushambulia kwa sababu sisi tuliwaachia kwao. Lakini kila wanapokuja sehemu sasa ya kushambulia tulikuwa tumefunga eneo la goli lote, hakuna nafasi ya kupiga.
Wanakuta mko wengi.
Kwa kweli hili ni jambo ambalo lilitusaidia kwa kiasi kikubwa. Kibaya zaidi, ule uwanja wa Cairo Stadium ni mkubwa afu uko kwa juu. Yaani uwanja unakuwa kama uko shimoni. Kwa hiyo wale mashabiki wanakuwa kama wamekaa juu hivyo wanakutazameni. Sisi tulikuwa tunafikia hatua unaweza ukamuita mchezaji yuko hatua 20 akusikii. Akusikii, maana kelele wale jamaa wanashambulia mwanzo, wanashangilia mwanzo mpaka mwisho. Kitu ambacho nafikiri hata kwa sisi mashabiki wetu vitu kama hivi kama watakuwa wanavifanya kwa kweli vitawasaidia sana wachezaji kuongeza ile ari ya kucheza. Kwa hiyo wale watu walikuwa wanatushambulia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Kwa kweli ilikuwa ni mechi ngumu sana, lakini ilikuwa ni mechi ambayo baada ya mechi ile sisi kama timu wachezaji kwa kweli walijengeka sana. Naam.
90 zimekamilika, Moja Tanzania, moja Misri, tunakwenda kwenye hatua ya matuta. Nataka uniambie Victor Costa, kwenye kuchagua nani apige penati, hali ilikuwaje? Kwa sababu kuna wachezaji wengine wanaogopa kupiga penati hasa kwenye mechi kama hizo zenye tension kubwa. Kwa upande wenu hali ilikuwaje muda wa kupangwa kupiga penati?
Hali haikuwa ngumu sana kwa sababu kwanza tulikuwa tumejiandaa kwa tukio hilo, kama ikitokea penati tulikuwa tayari tushajiandaa, na tulikuwa na watu ambao wapigaji penati wazuri tukiwa kwenye mazoezi wana confidence vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni swala tu la wale watu ambao walikuwa wanaaminiwa kuandikwa pale, basi bila wasiwasi wa aina yoyote yani.
Kwenye penati Muso, penati hazina mwenyewe, lakini na wewe ni moja kati ya watu waliopiga. Ulikuwa unapata nini ulipokuwa na kwenda kupiga penati?
Kwanza kuna vitu vya msingi toka mwanzo nimezungumza. Sisi tunakwenda kucheza mechi ya Zamalek, wengi wetu sisi baadhi tulikuwa ni wazoefu wa kucheza cheza mechi zenye matukio makubwa kama zile. Kwa hiyo kwanza sikuwa na wasiwasi sababu nishapiga sana penati. Lakini la pili, sisi kama timu kwanza kufikia hatua ile tu peke yake kwamba tunapigiana penati na Zamalek, sisi tulikuwa tunajua hata kama tutatolewa bado heshima ya timu kama Simba au na Tanzania kwa ujumla tayari tutakuwa tushakuwa na heshima yetu. Na hiki ndicho ambacho kilitufanya sisi kwa kiasi kikubwa sana tukaweza kufanikiwa hata kwenye penati, kwa sababu tulikuwa hatuna pressure yoyote wakati huo. Tukaamua kwenda kucheza na tulikuwa tunamuomba Mungu kabla ya kufanya chochote, Mungu tusaidie angalau na sisi tuandike historia katika timu yetu. Kwa hiyo tulipokwenda kupiga penati, na kilichowadhuru wale mabwana, baada ya karibia dakika 90 kochi wa timu ya Zamalek alimtoa yule goalkeeper wao namba 1. Akamuingiza goalkeeper aliyokuwa nje kwamba yule ni mzuri kucheza penati. Kwa hiyo yule goalkeeper kwanza action aliyoionyesha pale alikasirika, akawa anapiga machupa pale nini. Kwa hiyo hata kwa wachezaji saikolojia wanaonekana kama kidogo iliwatoa mchezoni.
Okay. Akawa hawaamini macho yao mpaka muda huo sasa.
Kabisa. Hata yule goalkeeper aloingia baada ya kumuona mwenzie kama ameonyesha hamuamini, kuna matatizo. Kwa hiyo alikuja tu na alikuwa hajajiandaa sawa sawa. Kwa hiyo kwa kweli tulifanikiwa. Tulifanikiwa, nilikwenda kupiga vizuri. Na of course ilikuwa baada ya penati tatu. Tulishapiga penati tatu tumefunga. Mimi nakwenda kupiga penati ya 4. Kwa hiyo nilikuwa tena pressure sina. Na goalkeeper nishamuona udhaifu wake, anakwenda sana kulia. Nikasema ashakuisha huyo. Kwa hiyo tukaenda kupiga pale.
Tukapata goli. Victor Costa, historia ina tabia ya kujirudia. Simba ya sasa ina kibarua kama chenu cha mwaka 2003, kibarua cha kutaka kumtoa bingwa mtetezi. Safari hii ni hatua ya robo finali dhidi ya timu kutoka Morocco kwa maana ya Wydad. Baada ya draw kupangwa na Simba yuko na Wydad kama ambavyo ilitokea mwaka 2003, kila mmoja akasema shughuli ya Simba imekwisha, mwendo wameumaliza, hawezi kutoboa kwa Zamalek, hawezi kutoboa kwa Wydad kama ambavyo ninyi mliambiwa kwamba hamwezi kutoboa kwa Zamalek. Una nini cha kusema Victor Costa kuelekea kwenye mechi hii?
Labda kitu kikubwa naweza kuzungumza ni kweli mechi haiwezi kuwa mechi nyepesi, ni mechi ngumu, lakini kitu ambacho nachoshukuru mimi wachezaji wote wako fiti. Yaani kila mchezaji yuko tayari kucheza hii mechi. Na nasema hivyo kwa sababu kuna vitu nimeviona mechi ya mwisho, kuna baadhi kama Salim goalkeeper yule alikuwa hapati nafasi, lakini kapata nafasi kaonyesha performance nzuri. Kuna mtu kama Erasto alikuwa naye hapati nafasi mara kwa mara, lakini kaaminiwa kwenye ile mechi kaonyesha performance nzuri. Kwa hiyo inaonyesha kabisa wachezaji wote hata wale ambao hawapati nafasi za kudumu, lakini bado wako vizuri. Kwa hiyo na imani kabisa yoyote atataka kupangwa kwenye mchezo huu, basi mimi sina mashaka naye, atafanya vizuri. Ila kikubwa umakini tu uongezeke. Umakini uongezeke kwa sababu mechi kama hizi hazihitaji kufanya makosa ya kizembezembe, hususa kwa mabeki yani.
Hatua kama hizi tena ukifanya uzembe kidogo, basi mpinzani anakuadhibu. Kwa hiyo ni hatua ya mabeki kuwa makini na hata washambuliaji nao kuwa makini unapopata nafasi kutumia. Hilo ndio kikubwa ambacho kinatakiwa kwanza tukiangalie zaidi. Tusitake tuende kwa kutaka kufunga labda goli nyingi, hapana. Kwanza tupate moja, ikiwezekana kuongeza tuongeze, kama haijawezekana basi tumaintain goli letu ili mradi wao wasipate goli lolote, na itakuwa vizuri sana wasipopata goli yani. Tupate ushindi wote wa bila, itakuwa vizuri sana. Kwenye mpira chochote kinawezekana. Tukienda kwa hata tukipata moja tunaweza tukaenda tukawatoa huko huko kwako, ni jambo ambalo linawezekana. Alafu kuna kitu kingine labda niwaambie wachezaji ambao walikuwa hapa, sisi kipindi kile tulivyowatoa Zamalek tumerudi hapa hatukuamini mapokezi tuliyopata airport hapa.
Naam.
Nakumbuka kipindi kile sisi tunarudi kutoka Misri ndio na Rais Mkapa marehemu naye alikuwa anatoka nje, anarudi anakuta pale airport umati uliojaa pale sio mchezo. Mpaka mwenyewe akauliza, umati huu umekuja kunipokea mimi? Akaambiwa hamna, umati huu umekuja kuwapokea Simba. Sisi tumetoka airport na gari tunasukumwa mpaka hapa Taifa, shamba la bibi. Tunasukumwa, mashabiki wamejaa, watu wamekufa barabarani, wengine wamenasa kwenye waya za umeme mpaka watu wamekufa.
Kwenye za umeme.
Kwa hiyo nataka niwaambie wapambane waweze kushinda, alafu waone tukipita kwenye hatua hii mapokezi yao yatakuwaje. Naamini watavunja rekodi yetu ya yale mapokezi yetu, naamini wao watavunja. Kwa hiyo wapambane, wajue kabisa mbele huko kuna kitu kizuri cha historia zaidi.
Muso, imani yako ni nini kuelekea kwenye mchezo huu? Unaamini mwendo tumeumaliza ama nafasi tunayo inawezekana?
Mimi imani yangu haswa kwa timu ya sasa hivi ya Simba, mimi nina imani kubwa sana. Timu yetu ni nzuri sana, na mimi nimekuwa najitahidi sana kupambana na baadhi ya mashabiki na wapenzi ambao wanasema timu yetu ya mwaka huu sio nzuri bwana, timu yetu bwana sio hivi. Hapana, kwa kweli timu yetu ni nzuri sana, ni nzuri sana.
Yeah.
Kitu ambacho mimi nimekiona kwenye timu yetu mpaka tukafikia hatua tunakuwa hatufanyi vizuri sana ni ile overconfidence.
Yeah.
Wachezaji walijiamini kupitiliza.
Liza.
Kwa hiyo matokeo yake wakawa wanasahau kwamba wao kila mmoja huku chini alikuwa anapanga mipango yao kupitia Simba.
Yeah.
Kila mtu anapanga timu yake, mimi nitamkabaje Chama, mimi nitamzuiaje Boko, mimi nitampitaje Onyango.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu watu muda mrefu wanajipanga kwa ajili ya wachezaji wetu, wachezaji wetu wakaona kwamba tayari washakuwa wazuri na kila kitu, matokeo yake tumekuwa tunapata matokeo ambayo sio mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri haswa wachezaji wote ambao wapo na hata viongozi wetu ambao hivi sasa wako kwenye timu, kwanza waamini kikosi tulichonacho ni kizuri sana.
Ndio.
Wachezaji idara zote wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Kikubwa watu waambiwe kwamba mechi huwa haishi mpaka iishe, lakini hakuna timu isiyofungika
Kaishi. Ndio.
na hakuna timu ambayo haiwezi kushinda. Kwa hiyo Simba hii kwa Wydad wanakuja na overconfidence kwamba kwa sababu tulifungwa na wale Raja, unaona si tutawafunga.
Yeah. Yeah.
Lakini Simba ni nzuri, uwezo wa kuwafunga Wydad nyumbani na ugenini mimi na 80%.
Okay.
Wapenzi wa timu ya Simba wawe karibu na timu, viongozi wawe karibu na timu, wachezaji tu waangalie injury zile. Lakini tokea mwanzo wa mchezo mabeki kama alivyosema ndugu yangu Costa, maana ndio idara yake ya ulinzi, huyu ni waziri wa ulinzi.
No.
Kuna mfano mechi yetu na Raja Casablanca, ile mechi tayari tulikuwa tushafanikiwa ya kule kabisa kabisa, lakini kuna makosa yale ambayo yalikuwa sio ya lazima yaliyofanywa na vijana wetu upande wa ulinzi yakasababisha matokeo ikaonekana ni 3-1.
Yeah, cool. Ndio.
Lakini mimi nilikuwa naamini mechi ile ingekuwa ni suluhu ya 1-1, aidha Simba alikuwa anapata goli la pili.
Ndio. Pata ushindi.
Kwa kweli timu iko vizuri, makocha wetu kikubwa sasa hivi wako pamoja, wameshakubaliana na wachezaji.
Yeah.
Kwa mimi nikipata fursa hata siku ya Ijumaa ngapi? Jumamosi, Jumapili?
Amos.
Jumamosi. Kwa kweli mimi nitajitahidi na mimi nifike, kwa sababu na uhakika mechi ya Jumamosi ni ushindi wa goli kuanzia 2.
Ndio. Amin. Amin. Insha Allah. Kwa kumalizia Victor, kwa ufupi tu, naona na mvua zinataka kutuharibia shughuli. Unawaambia nini wana Simba? Mashabiki hasa.
Kikubwa haswa mashabiki wajitokeze kwa wingi, kwa sababu Wao ndio watatoa sapoti kubwa ya kuweza kufanikisha sisi kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi, tuje kuwashangilia wachezaji wetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hata mimi siko mbali na blaza yangu hapo Yusuph Macho, ushindi upo. Yaani lazima tushinde tu, lakini watu wachezaji wajitoe, viongozi nao wajitoe, tusidharau mechi yani. Hatua hizi hazina dharau hizi. Tuingie kwa serious, kazi kazi, ili tuweze kupata ushindi.
Kazi kazi.
Na naamini ushindi upo. Wachezaji wote wako vizuri na wana uwezo. Wachezaji wote wana uwezo. Kwa hiyo ni kupumzika tu vizuri na kumwomba Mwenyezi Mungu kusitokee injury yoyote wala kusitokee magonjwa aina yoyote, mtu kuumwa, wote twende tukiwa vizuri katika pambano hili. Yote ataopangwa, mimi na imani naye na na uhakika tutafanya vizuri.
Ukiangalia Simba sasa hivi wewe unajiona Inonga, unajiona Josh, unajiona Kennedy, unajiona nani?
Wote hatujaachana mbali sana. Kila mtu ana uzuri wake, ana weakness zake, lakini wote bado wako vizuri, wako vizuri sana.
Bado mule mule. Unajiona Chama, unajiona Saido, unajiona nani? Sako?
Hapana, mimi ninachojiona, na hili labda kwa sababu tu ya time yako imekuwa ni ndogo, nilitaka nizungumze kupitia nafasi hii kuwaeleza wachezaji wetu wazawa.
Okay.
Yes, wakati sisi tunatengeneza historia ya Simba ilikuwa wachezaji wote ni wazawa.
Mgeni mmoja.
Tulikuwa tuna wakati wa Ramadhani Waso ambao tuna hapo Burundi tunaita kama ni Tanzania.
Kigoma.
Kigoma tu pale. Unaona bwana? Kwa hiyo wachezaji wangu mimi vijana wetu wa sasa hivi wa Tanzania kwa kweli wananivunja moyo sana.
Ndio.
Kwa timu kama Simba hivi sasa ilivyo, nani mishahara, posho hizi zinazotoka, pesa za usajili. Yaani kama Mungu angejalia kurudisha Rivers ile miaka 20 iliyopita sisi tukarudi hapa, mimi nafikiri wageni wangekuwa wanakuja wenyewe, wakifika airport tu wanarudi. Sisi tulikuwa tunafanya mazoezi, tunajitahidi, tunacheza vizuri, na wachezaji sisi tunao wanaweza kucheza.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri nawapongeza mtu kama John Bocco, nampongeza Shabalala, Kapombe, hawa Manula, kuna kijana wangu Mzamiru.
Shaba, Kapombe, Manula mwenyewe. Samiru.
Hawa ni wazawa kwa kweli. Wachezaji wengine wanatakiwa wachukue mfano hawa.
Yep.
Wanapambana, wanaipigania timu. Yaani mimi huwa nakwenda kuangalia mechi kwa ajili ya hawa vijana.
Okay.
Wanatuonyesha kwamba kweli hawa watu wanajitoa kwa ajili ya timu. Kwa hiyo na vijana wengine waliopo kwenye timu kwa kweli wapambane. Simba ni sehemu pekee ambayo inaweza kumfanya mtu kama anavyoonekana mtu Ulaya na mpaka Afrika akaonekana vile.
Yeah, ni kweli.
Usipopambana sasa hivi kwenye timu kama hii unakwenda kucheza wapi? Utaenjoy nini wapi tena? Mimi nafikiri watu tushikamane. Sisi ambao tuko nje ya uwanja lakini tuko pamoja nao. Tunaangalia kinachofanyika. Kama kutakuwa na mapungufu tuko tayari kutoa msaada.
Okay.
Kwa sababu timu inapofanya vibaya kwa kweli tunakosa amani mtaani.
Tunakosa raha wote, tunakosa raha wote.
Tunashinda kwa kweli, tuko pamoja, tunashukuru sana. Chama ni mzuri, anaweza kucheza kama Muso. Lakini mimi nina vitu vyangu nilivyokuwa navyo, Chama hana. Na Chama kuna vitu anavyo, mimi sikuwa navyo.
Bana, asante sana Victor Costa, asante sana Yusuph Macho. Tumekuwa na wakati mzuri. Lengo ni kuwaambia wachezaji ya kwamba hata wao wana nafasi ya kufanya vizuri na kuisaidia Simba na kuandika historia. Hii leo tunawatambua hawa kama mashujaa. Miaka 20 imepita, ni kwa sababu walifanya kitu kikubwa, walifanya kitu kizuri, na wao wanaweza wakaandika historia ambayo itadumu katika klabu ya Simba miaka na miaka. Lakini kubwa kabisa ni kuwaaminisha mashabiki ya kwamba inawezekana. Umesikia historia hapa ya kutisha kweli kweli. Zamalek alikuja hapa akiwa ni mbabe kweli kweli, lakini kwa nguvu ya wanasimba waliokuwa kipindi hicho wakashikamana, Zamalek akaumaliza mwendo. Hata Wydad tukimfanyia hivyo hivyo, safari yake itaishia hapa. Mimi naitwa Ahmed Ali, asante Macho, asante Nyumba, hadi wakati mwingine.